Bana, karibu sana mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye show za michezo, na leo hii tumekutana na NAZARETH UPETE kupata kuzungumza, na kubwa zaidi ni Super League ambayo jana tumeshuhudia draw yake ikifanyika kule Misri, na tumeshuhudia vilabu mbalimbali vikipangwa na draw ile ya timu nane tumeishuhudia. Kikubwa zaidi ni mnyama Simba ambaye yeye amepangwa kucheza na Al Ahly kwenye mchezo wa kwanza ambao utachezwa Oktoba 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tuko na NAZARETH UPETE apate kutuambia tathmini yake baada ya mnyama Simba kukutana na Al Ahly, yeye anaiona vipi nafasi ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali ipo, namna ambavyo amesajili msimu, lakini Al Ahly ambaye tunamfahamu ni kigogo kweli kweli, amekuwa msumbufu kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Safari hii anakutana na Simba. Tulizoea mara nyingi nyuma amekutana na Simba kwenye hatua ya group stage. Simba alikuwa anapata matokeo nyumbani na Al Ahly anapata matokeo nyumbani. Safari hii ni kwenye knockout stage. Mashindano ni makubwa barani Afrika, lakini stage za kukutana tumehama kutoka kwenye group stage, sasa hivi ni kwenye knockout. NAZARETH UPETE tutamsikia hapa tathmini yake. Huyu Al Ahly anavyokuwa kwenye knockout ni wa aina gani? Simba ana nafasi ya kushinda? Yeye atazungumza mengi. NAZARETH UPETE, mambo vipi?
Alhamdulillah, karibu sana.
Shukrani sana, mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Kikubwa zaidi Upete, jana umeshuhudia draw ambayo imepangwa ya African Super League na mchezo wa kwanza utapigwa Oktoba 20 uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Ni mchezo wa kwanza wa ufunguzi, lakini kikubwa zaidi sisi sio ufunguzi, tunataka tuangalie possibility ya Simba kuweza kumtoa Al Ahly na kuingia kwenye nusu fainali. Upete, namna ambavyo unamjua Al Ahly, tutegemee mchezo huu ni mchezo wa aina gani hasa na ukizingatiwa ni hatua ya knockout stage?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unaweza kutoa taswira ya malengo ya Simba. Binafsi siwatazami Simba kwamba nitawahukumu kwenye Super Cup. Siwatazami hivyo, bali natazama zaidi malengo yao kwenye Champions League ambako nafikiri nguvu kubwa bado inaweza ikawa pale zaidi kwa sababu ukizungumzia hapa kwenye hatua hii unaanzia robo finali. Robo finali unaanza na Al Ahly ambaye ndio timu bora zaidi ya muda wote barani Afrika, ndio timu bora zaidi ya Misri, ndio timu bora miongoni mwa timu zenye vikombe vingi tatu duniani ni pamoja na Al Ahly. So hakuna sehemu ambayo unaweza kama outclass Al Ahly kwa namna yoyote, bali kuna namna ambayo Simba unaweza ukamwekea hopes kwamba anaweza kafanya vizuri kujipima kwa ajili ya Champions League. Na umezungumzia knockout stage ama hatua ya robo finali, sehemu ya mtoano ambayo Ahly ndo mabingwa kucheza kwenye mechi kama hizi. Hakuna timu barani Afrika ambayo inajua kucheza knockout stage kuliko Al Ahly, hakuna. Yaani chukua timu zote unazojua. Zamani alikuwa Zamalek, lakini kwa sasa ni Al Ahly, the best team kwenye knockout stage, na ni miongoni mwa timu ambazo zinavyokuwa uwanjani kila mmoja anatamani kuwa sehemu ya wale mashuhuda watakaoshuhudia ile mechi ambavyo itakuwa. Lakini kwa Simba nimezungumzia kwamba namtazama kama njia tu ya kwenda kwenye Champions League kwa sababu kitu kibaya ama kitu ambacho ni kigumu kwake, anaanzia nyumbani. Siku 4 baadaye atakuwa nchini Misri, Cairo, kwa ajili ya marejeano. So unaweza ukapima tu Ahly tayari ameshaanza kujipata kwa sababu Septemba 15 atacheza fainali ya CAF Super Cup kule Saudi Arabia. Baada ya hapo atakuwa na michezo michache kama mitatu hivi, alafu mitatu minne, alafu atakuja nchini kwa ajili ya ufunguzi wa Super League. Kwa hiyo kuna ugumu kwenye kucheza dhidi ya Al Ahly hasa kwenye knockout stage. Ingali mimi binafsi naamini Simba bado anaweza kafanya kitu katika uwanja wa nyumbani, lakini kwa sababu ni aggregate based results ama ni matokeo ambayo yanaamuliwa zaidi na aggregate, na kuwa na mashaka kidogo namna gani ambavyo wanaweza kawa na aggregate nzuri ya kufanya wasonge kwenda kwenye hatua inayofuata. Unajua kizuri kuhusiana na wao, mara ya mwisho walipokutana Simba hapa nyumbani alishinda bao 1-0, lakini walivyoenda pia away Simba kapoteza tu kwa bao 1-0. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya wao kuweza compete na kuweza kuonesha kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika ili waweze kusonga kwenye hatua inayofuata. Binafsi sina mashaka makubwa na kile ambacho Simba anaweza kakifanya kuelekea kwenye mechi usiku.
Kwenye poti ambayo alitoka Al Ahly walikuwepo wengine watatu. Alikuwepo Wydad Casablanca, alikuwepo Esperance de Tunis, alikuwepo Mamelodi Sundowns. Tulikuwepo kwenye draw, tukishuhudia draw pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba, alikuwepo Ahmed Ally, alikuwepo pia na baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Simba. Kuna baadhi ya watu ambao waliamini Simba alipaswa angalau angewapata hawa watatu, mmoja kati yao, lakini sio Al Ahly. Lakini Ahmed Ally alisema hao wamejileta na sisi tunajua namna ya kucheza nao. Nazareth Upete, katika hili wewe msimamo wako, maono yako ni bora Simba amempata Al Ahly kama alivyosema Ahmed Ally, au utaungana na baadhi ya watu ni bora wangepata timu nyingine kati ya hizi tatu zilizobaki?
Hakuna excuse unapoingia kwenye tournament, yani huwezi ukafika peponi bila kufa. Hakuna, hakuna, na hauna excuse yoyote ya kuweza kumtaka huyu ama kumkataa. Umeshaingia kwenye tournament, umekubali kwamba utashiriki tournament. Kilichosalia ni wewe kuonesha performance, kwa nini una deserve kushiriki kwenye tournament husika. Kwa hiyo sijui namna gani ambavyo amepima uzito huo kwamba wao wanajua namna ya kucheza na Ahly. Sijui, inawezekana wanafahamu namna gani ambavyo wataweza kumdhibiti, lakini Ahly si mwepesi. Yani Ahly humzungumzii timu rahisi, lakini ukitaka kuwa mkubwa barani Afrika, anza kuwashinda kina Ahly kwenye knockout, anza kuwafunga, kuwaondoa mashindanoni hawa kina Ahly. Ukishaanza kuwatoa mashindanoni hawa frequently, ukawatoa leo, kesho, kesho kutwa, absolutely wewe ni mkubwa barani Afrika. Ukubwa huupati kwa sababu ya watu kukwambia wewe ni mkubwa, unaupata ukubwa kwa kuwafunga wakubwa na kuwaondoa mashindanoni. Kwa hiyo lazima hii ndio challenge yao kubwa ambayo wanaipitia kutafuta ukubwa unaozungumzwa ili wastahilishwe huo ukubwa ambao tumekuwa tukiuzungumza.
Lakini Upete, mimi naona kama Simba na Al Ahly ni level mbili tofauti kabisa. Al Ahly ambaye yeye ni kawaida kufika fainali, lakini Simba ameshindwa hata kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Hapo katikati kuna timu kama zilivyo akina Belouizdad ambao wao ni kawaida kufika kwenye nusu fainali. Huu utofauti huu ambao upo ni kama Simba na mlima mkubwa sana kuweza kuupanda.
Unajua wepesi wa knockout duniani is a 90 minute approach. Yaani dakika 90 zako unazifikiria nini? Za kwanza, dakika 90 zako za pili unazifikiria nini? Simba last season katolewa na Wydad kwenye hatua ya robo finali, tena kwa mikwaju ya penalti. Katika top tie ama katika top professional usinge expect timu yenye bajeti ya bilioni 78 iweze kusumbuka vile kwenye dakika mpaka zile. Ulikuwa una expect pengine liwe ni swala la kwenda dakika 90 Simba anaondoka, lakini ukishaona amefika mpaka hatua ya kwanza kusumbuana nao mpaka kutoana kwenye penalti, absolute manake ameanza kutengeneza kitu. Nimekumbusha mara ya mwisho walivyokutana hawa Simba kule Cairo alifungwa bao 1-0, lakini alicheza mpira mkubwa sana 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 sana, lakini akaondolewa. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukaingia kwenye tournament ukiwa na kikosi kidogo ama ukiwa haujafika kwenye levels unazozitaka. Sio kila siku quality inaamua mechi. Kwenye knockout stage kinachoamua mechi sio quality pekee, ni all about having such great attitude towards the 90 minutes. 90 minutes ulizonazo, dakika 90 unaziface vipi na unazihandle vipi? Last season Mamelodi ndio ilikuwa timu bora kwenye michuano hii, lakini kaondolewa na Wydad aliyekuwa na kikosi chenye wachezaji bora ambao hawajapata timu bora. So si kila siku quality inaweza kuamua. Quality as a team, Mamelodi walikuwa so far better, lakini quality individually utaona Wydad walikuwa na world class players. Mchezaji ambaye ameparticipate kwenye World Cup ni world class, hawezi kucheza alafu akawa unamwambia ni wa level za kawaida, na alikuwa kikosi cha kwanza, amefika mpaka nusu finali. Yahya Atiyat Allah, Yahya Jibran na wengine wengi ambao walikuwepo kwenye kikosi kile. Kwa hiyo sio tu issue ya quality, sio tu issue ya Al Ahly. Nimeona baada ya usajili wamepitisha bajeti ya bilioni 79 kwa ajili ya msimu huu, bilioni 79 baada ya usajili. Maanake hiyo ni mishahara na vitu vingine ambavyo watakuwa wanavifanya. So hiyo ni baada ya kumaliza usajili. Kwa hiyo ukitazama weight ya timu zinazokwenda kutana, yes, so far Simba wapo mbali sana kutoka kwa Ahly.
Unazungumzia mataji 13 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unazungumzia final, wamechukua kombe la shirikisho pia. Unazungumzia watu waliochukua Super Cup mara nyingi zaidi barani Afrika, unazungumzia timu yenye mafanikio zaidi ya muda wote barani Afrika. There is no way, no, not the same of the weight. Yani hakuna sehemu ambayo ukiweka mzani baina yao unaweza kubalance, lakini bado mpira unatugarantii kwamba kwenye approach ya mechi na mechi, mbinu za mchezo husika, technical na tactical aspects, bado unaweza ukacompete. Manchester City anafungwa na Crystal Palace kila uchwao. Kwa nini? Tactical. Crystal Palace ana approach vizuri game ya Manchester City. It's all about knowing strength yake iko wapi, weakness yake iko wapi, na mimi kwenye hii weakness yake na kwenda kufanya nini ili kuweza kuhakikisha kwanza na ufyonza ubora wake usiweze kutoa impact, pili natumia ile weakness yake kuweza kujistrengthen, kuweza kujipa ubora mimi ili niweze kupata hiyo nafasi na kuitumia.
Hayo yote unayozungumza Upete, sasa tunategemea ubora wa kikosi chako ndani ya dakika 90. Simba hii ambayo umeiona msimu hii akina Onana, Simba hii ikina Fabrice Ngoma, Simba hii ambayo imetoka kucheza ngao ya jamii haijapata goli lolote, imekuja kucheza ligi imesharuhusu magoli mawili tayari kwenye michezo miwili kwa timu za kawaida. Mtibwa Sugar anaenda kuingia kwenye mdomo wa Al Ahly. Unayosema haya vipi wanaweza kuyafanya kupitia kile kikosi?
Ukianza kufanya comparison ya mchezaji mmoja mmoja, hakuna nafasi kwa Simba. Ukianza kufanya comparison ya mchezaji mmoja mmoja, lakini ukikumbuka kwamba football ni game ambayo si tu issue ya quality, utaona kuna nafasi. Fabrice Luamba Ngoma Fabulous alishacheza dhidi ya Ahly tena kwenye nusu fainali ya CAF Champions League, lakini kwenye hiyo nusu fainali akaweza kufunga goli moja dhidi ya Ahly wakati wanafungwa bao 4-1. Ukimzungumza Jean Othos Baleke amefunga dhidi ya Wydad Casablanca. Mzamiru Yassin ameshakumbana na challenge za namna hiyo. Saji Kanouté ameshakumbana nao wakati akiwa kwenye klabu ya Al Ahly Benghazi. Henock Inonga ameshakumbana nao sana akiwa na timu ya taifa ya Kongo, lakini pia akiwa na klabu yake ya DC Motema Pembe kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo si issue tu ya quality ya mchezaji. Rami Rabia ana medali 6 za Champions League ama 5. Mohamed Hani ana medali karibu 5 za Champions League. So haiwezi kuwa rahisi, lakini inawezekana, na how inawezekana ni kwa ajili ya kutoa effort na kwa ajili ya kujitolea. Mechi kama hiyo huhitaji sana kumhamasisha mchezaji. Yeye mwenyewe tu anaweza kapata self motivation na akajihamasisha akaweza kutengeneza timu ikawa kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo.
Kuelekea hayo mashindano sasa, unaiona room ya Simba kufanya maboresho kidogo kwenye kikosi chao au kikosi kiko kamili gado, kiko full full kwa ajili ya Super League?
Hakuna room ya wao kufanya usajili mwingine tofauti na huo. Hakuna room ya wao kuweza kurekebisha kile kitu ambacho hakijakaa sawa. Zaidi zaidi ni kuweza kuimarisha timu yao, ama zaidi zaidi ni kuweza kuirudisha timu yao kwenye uchezaji, kwa sababu resources ulizonazo ndizo ambazo zinakuguide uzitumie vipi kulingana na opponent ulionaye. Si ajabu ukaenda Misri ukakuta Kanouté, Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma wameanza pamoja. Siku hiyo Clatous Chama anaambiwa kaa nje. Siku hiyo Saido Ntibazonkiza anaambiwa subiri. It's all about approach. Una wachezaji ambao quality yao haiwezi kumatch na quality ya mpinzani, basi nyinyi mnapaswa kuongeza maeneo yenu ya kucheza. Kutoka kutoa 100%, toa 105%, toa 110%, 150%. Yani toa zaidi, vuja jasho zaidi ya vile ambavyo huwa unavuja siku zote. That will be an easy way to obtain the results. Otherwise itakubidi wewe uwe mpole na uwe muungwana, kwa sababu kuna wakati ambao wewe unaweza ukastudy timu, ukamstudy Ahly, ukamjua opponent wako, weakness zake, strengths zake alizonazo, lakini bado ukaja ukapoteza vile vile kulingana na namna tu ambavyo yeye anacheza, lakini pia kulingana na namna ambavyo wewe unacheza. Kwa hiyo sio issue tu ya kustudy mtu, ni issue ya kwenda kuwajibika ndani ya kiwanja. Unaenda kuwajibikaje? Kama mchezaji wako anaweza akapoteza mpira akasimama kwenye mechi dhidi ya Ahly, ujue hapo mnacheza pungufu tayari. Kama mchezaji wako anaweza kauona mpira unapita mbele yake asiende kupress akaamua kurudi nyuma, ujue tayari mnacheza mpo pungufu. Kwa hiyo ni swala la uwajibikaji zaidi.
Shukrani sana. Jana ilikuwa ni zamu ya Chelsea, leo zamu ya Manchester United.
Man United dhidi ya Arsenal ni moja kati ya mechi bora sana, lakini Bado speaking honestly, sijui namna gani ambavyo United wanaweza kawa na wakati mzuri, hasa kama Sofyan Amrabat atakuwa bado hajawa fresh kutumika, kwa sababu mashaka yangu ni namna eneo la kiungo la Man United linavyoweza kuwa overloaded kwenye mchezo husika. Lakini hii pia ni mechi ambayo huhitaji sana kumwambia mchezaji ukubwa wa mechi, ni self motivation match. Kila mchezaji anaweza kupambana mwenyewe akajua tu kwamba hii mechi inahitaji kitu gani.
Shukrani sana Upete.
Shukrani.
Huyo alikuwa ni NAZARETH Upete ambaye tumezungumza naye hapa, na kubwa zaidi tulikuwa tunamtazama mnyama Simba ambaye jana tumeshuhudia draw ya African Super League ambayo imefanyika na mnyama Simba anaenda kukutana na Al Ahly. Itakuwa ni mechi ya kuvutia, ni mechi ambayo inavutiwa sana na ufunguzi wake ambao utafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 20 ya mwezi wa 10, na sisi sote tutakuwepo pale kushuhudia nini ambacho kinafanyika. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera alikuwa ni Salumu ambaye amesimamia mchongo mzima. Sisi tumeonekana na Upete, tumezungumza naye mambo mengi sana. Bwana, shukrani sana, endelea kutufuatilia.